Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Nakukaribisha kwa mafundisho siku ya leo. Majina yangu ni mtumishi Andrew Mutuku, nikiwa sehemu inaitwa Kibwezi, Makueni County. Nahitaji tusome maandiko kwa kifupi. Samueli wa pili 6 mstari wa 25, ama tuanze 24. Samueli wa pili 6, tuanze mstari wa 24. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru, hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari ya mambo yaliyotendeka nyakati za kitambo, na moja ni hii tunayosoma siku ya leo, mpendwa mpenzi wa Mungu, ambayo katika habari za mambo ya kimaisha, mambo ya mwilini hutendeka, yalitendeka na hutendeka, na pia yako na mfano ambao uko katika roho. Kuna neno limetumiwa na Biblia, neno akauhusuru. Mfalme wa Shamu Ben-Hadadi akakusanya majeshi yake na akauhusuru ule mji wa Samaria, na njaa kuu ikaingia Samaria kwa sababu mji Ben-Hadadi mfalme wa Shamu ameuhusuru yeye kutumia majeshi yake. Hata kichwa cha punda kikapatwa kuuzwa. Kichwa cha punda, labda wajiuliza kinauzwa kwa nini? Njaa imekuwa kuu, wamekula kila kitu kimeisha, na imebaki kichwa cha punda kiuzwe kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa yalitumika huo wakati pia kama chakula kwa vipande 5 vya fedha. Labda wajiuliza kuhusuru ni kufanya nini? Kuhusuru ni kuzingira kitu, inakuwa hakuna upenyo. Unazingira kitu, kinakuwa chochote kilicho ndani ya hicho kitu hakiwezi kikatoka nje. Kwa hivyo ni mbinu majeshi nyakati za kale walitumia walipoanza kupigana na mji fulani. Walikuwa wanakuja kuzungukia ule mji, na kwa sababu miji ya kitambo ilikuwa inajengewa ukuta na kuna baki milango ama malango, gates zinabaki, wanazunguka na wanakuja kusimama katika yale malango, inakuwa hakuna mtu pale ndani anaweza akatoka. Aidha kitu kimeisha katika ule mji, hawawezi enda kutafuta ule mji mwingine. Na ile ilikuwa ni mbinu, ilikuwa ni strategy ya kuangamiza hao walio pale katika ule mji, ili njaa iwadhoofishe, watakapotoka kupigana wawe hawana nguvu. Kwa hivyo watakapohitaji chakula watatoka nje, na kule kuhusuru haikuwa ni kwa siku moja ama siku mbili, ilienda hata zaidi ya miezi 2, miezi 3, miezi 4, miezi 5. Kwa hivyo walikuwa wanahakikisha chochote mji fulani umejikusanyia, huo mji umetumia mpaka kimeisha. Sasa wakihitaji kingine, itahitaji watoke nje ya ule mji, na wakitoka ile nje ya ule mji watapata sasa yale majeshi yameuhusuru, yameuzingira ule mji kiasi cha kuwa hawawezi wakatoka nje, na kama watatoka nje basi itakuwa ni vita. Definitely ukiwa na njaa huwezi ukapigana na mtu, maana wamekaa pale ndani na kudhoofishwa na ile njaa. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Shida ikaijia Shamu, shida ikaijia Samaria, kwa sababu njaa imezidi na kukawa vile kulivyokuwa. Japokuwa mtu wa Mungu alipatikana pale ili ule mji upate kuokoka, ule mji mambo yapate kuwa mazuri, na akatabiri jambo lililokuwa ni msaada kwa ajili ya ile nchi. Nahitaji tujifundishe habari ya kuhusuru, habari ya kuzingirwa, habari ya malango yako katika roho kunaswa. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, malango, kila mwanadamu anayo malango. Mwanadamu aliye hai ako na malango yake kiroho, na hayo malango hutumika kupitisha vitu kuja kwenye maisha yake, aidha vitu vizuri ama vitu vibaya. Katika mambo ya mwilini, hapo katika malango, tuchukue mji kama Samaria ama tuchukue mji kama Yeriko. Yeriko ilikuwa imezingirwa na ukuta na palikuwa pako na malango. Yale malango, zile gate, ndipo ambapo walipitisha chochote kile walihitaji kiingie Samaria, kiingie Yeriko, na chochote walihitaji kitoke nje ya Samaria, kitoke nje ya Yeriko, kilipitia pia katika yale malango. Kwa hivyo yale malango hutumika kuingiza ama kutoa chochote kizuri ama kibaya, cha msaada na kisicho cha msaada. Kwa hivyo yale malango yakija kuzibwa, yale malango yakija kufanyiwa kuhusuru, yakiwa yamehusuriwa, basi ujue hakuna chochote chaweza kikaingia ama kikatoka kwa ule mji. Malango basi ni eneo ambalo hutumika kuingiza vitu au kutolea vitu. Hivyo katika roho, in the spirit, spiritual world, katika roho, malango ni eneo kwenye ulimwengu wa roho ambalo anaweza kulitumia Mungu au shetani kuingiza vitu au kuingia mahali kwenye ulimwengu wa roho. Ni passage, ni njia, ni mbali ambapo patakuwa na nafasi ya Mungu kuleta cha mpango na mapenzi yake katika maisha ya mwanadamu, ama shetani alete cha mpango na cha mapenzi yake katika maisha ya mwanadamu. Ulimwengu wa rohoni, either the dark kingdom ama heavenly kingdom, upande wa shetani ama upande wa Mungu, ufalme wa shetani ama ufalme wa Mungu. Hizi falme mbili zina kile zinahitaji kuleta katika maisha ya mwanadamu, na haviwezi tu vikaja vikaingia tu pasipo malango. Pia kuna yale ambayo Mungu anahitaji atoe ndani ya mwanadamu yasiyo ya mpango na mapenzi yake, yanayoweza kuangamiza mwanadamu, ayaondoe, na atayaondolea kupitia malango. Hata naye shetani kuna yale anataka kuja kuiba. Maandiko anasema yeye uja kwa sababu ya sababu tatu: kuiba, kuua na kuharibu. Yale atafanya kwa mbinu gani? Atatumia malango kuja kuiba destiny yako, atatumia malango. Ukisoma Biblia katika Isaia 60 mstari wa 11, Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi daima. Yatakuwa wazi daima kwa sababu gani? Mataifa wanahitaji kuleta utajiri katika maisha yako. Kwa hivyo pia katika roho malango yako na yawe wazi, lakini yatakuwa wazi kwa sababu gani? Yatakuwa wazi yakisubiri nini? Kwa sababu yanaweza kuwa wazi na shetani akachukua advantage ya malango yako yaliyo wazi, akaja kusimama na kuyahusuru, kuhusuru maisha yako, kukuhusuru wewe katika roho.
Na yale malango ayatumie yeye, yale malango atayatumia. Iwe sasa huwezi uka access kile cha mpango na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Huwezi uka download chochote kutoka anga ya Mungu kuingiza katika maisha yako, kwa sababu amekwisha kuhusuru malango yako, ameyauhusuru malango yako, amekuhusuru wewe. Kwa hivyo maisha yako ameyazingira, amezuia, na kile anachokihitaji kufanya, hauna ile spiritual nourishment, chochote ambacho ni cha kukula katika roho, ili uwe na nguvu, uwe na uwezo, upate muscles katika roho, upate kuongezewa hatua baada ya hatua, haiko. Huwezi pata kwa sababu malango yamezuiwa, malango yamefungwa. Yalikuwa wazi ndio, ili paingie cha kusudi la Mungu, lakini shetani amekuja amezuia yale malango. Tusome kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 4. Maandiko yanasema, kitabu cha Mhubiri, samahani, nimefungua Mithali. Mhubiri 12 mstari wa 4. Maandiko yanasema, na malango kufungwa katika njia kuu, na malango kufungwa katika njia kuu. Kwa hivyo kuna njia kuu iendayo katika maisha yako, itokayo mahali kuja katika maisha yako. Kuna njia kuu itokayo katika chemichemi za mpango na mapenzi ya Mungu. Hizo chemichemi kuna yale zimeachilia, zimeachilia ndoa yako, zimeachilia baraka zako, zimeachilia gari, zimeachilia nyumba, zimeachilia kipawa, zimeachilia kibali, zimeachilia furaha, zimeachilia utajiri, zimeachilia sifa, kuinuliwa kwako, kutukuzwa kwako. Chemichemi zimeachilia ipite katika njia kuu kuja katika maisha yako. Lakini Biblia inasema na milango kufungwa katika njia kuu. Milango itafungwa, milango iko na uwezo ya kufungwa katika njia kuu. Inazuiwa kile ambacho kinatoka katika chemichemi cha kusudi na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako kinazuiwa, maana malango yamefungwa. Yakishafungwa na kimezuiwa, ni nini kitafanyika? Utakonda katika roho, utakonda katika amani, utakonda katika mambo ya ndoa, utakonda katika mambo ya ufanisi. Maana nourishment, kile ambacho ulifaa kupokea, kuna mahali kimezuiwa. Kwa hivyo kama ni ndoa ilikuwa imefunguka, imeachiliwa kutoka katika chemichemi kuja katika maisha yako, lakini katika barabara kuu milango imefungwa, milango inazuia. Lazima utaishi kung'ang'ana, kuita kwa sababu ya ndoa, lakini malango yalifungwa. Njia kuu ilileta chemichemi, iliachilia ndoa yako ikaja katika njia kuu, lakini malango yakaja yakafungwa na kuzuia ndoa yako. Malango yakaja yakafungwa na kuzuia amani yako. Ndiyo iliachiliwa, lakini malango yalifunga. Danieli anaambiwa, e Danieli upendwaye, ulipotia mawazo yako kuomba, ndipo jawabu lako liliachiliwa la maombi. Lakini malaika mwenye kutumwa, jawabu akawa amezuiwa na mfalme wa Uajemi. Katika njia kuu malango yakawa yamefungwa. Ilibidi malaika Mikaeli aje aingililie ili kunasua huyu aliyekuwa ni mjumbe ameletea Danieli jawabu la maisha yake, na jawabu likawa limechelewa kwa siku 21. Mpendwa mpenzi wa Mungu, malango katika njia kuu hufungwa. Twende Mithali 31, Mithali 31 mstari wa 23. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mume wake hujulikana malangoni, pale katika malango atatambulika. Baraka yako, kusudi la Mungu katika maisha yako hujulikana malangoni. Hicho cha kukufaa, hicho cha kukuinua, hicho cha kukupatia kibali, hicho cha kusababisha huwe na hatua katika mwili na katika roho, hicho cha kuleta afya, cha kuleta uzima katika maisha yako, hicho cha kuondoa uchochole, hicho cha kuondoa umaskini, hicho cha kuondoa jambo ambalo limekufinyilia kwa kipindi, hujulikana malangoni. Njia kuu zikishafungwa, malango yakishafungwa katika njia kuu, hujue hicho cha kusudi la Mungu, hicho cha kukupatia hatua na mabadiliko, kilipojulikana katika malango, kina uwezo wa kuzuiliwa ukakosa kukifikia. Ndipo pale mtu huambiwa hatua yako, hatima yako imeshikwa, anga yako imeshikwa, malango yako yamefungwa, maana kizuri chako cha kukupatia hatua, breakthrough kwa ajili ya maombi, breakthrough ya kusoma neno, breakthrough kwa habari ya mapato, kwa habari ya pesa zako, ilizuiliwa katika malango, maana hapo ndipo ilipojulikana, hapo ndipo ilipoeleweka, hapo ndipo ilipofahamika. Nehemia, kitabu cha Nehemia 12 mstari wa 30. Maandiko yanasema namna hii: Makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakawatakasa watu na malango na ukuta. Wakafanya nini? Wakawatakasa watu, makuhani na Walawi wakajitakasa na wakawatakasa watu na malango na ukuta. Kuna siri iko pale. Kuhani katika maisha yako, Lawi katika maisha yako, mtu wa Mungu katika maisha yako ako na uwezo wa kuyatakasa malango yako ili kisicho cha mpango na mapenzi ya Mungu kiondolewe. Kwa nini makuhani na Walawi nyakati za kitambo wanatakasa malango? Kwa sababu walipewa ufahamu na wakapewa kujua, wakapewa kupambanua na Mungu mwenyewe, kujua ya kuwa malango yakikosa utakatifu, malango yakikosa utakaso, chaweza kikaingia chochote toka kuzimu cha kuhangaisha Israeli. Kwa hivyo utakatifu ukipatikana, utakaso ukipatikana katika malango, basi hapata kuwa na kizuizi cha yale yaliyo ni mema ya Mungu kuingia katika Israeli, kuingia katika maisha ya watu wa Mungu. Kwa hivyo kilio na maombolezo zitafungiwa nje, dhiki na matatizo zitafungiwa nje, magonjwa na mitengano katika ndoa zitafungiwa nje, uharibifu katika mwili na katika roho, utasa katika mwili na katika roho, mapooza katika mwili na katika roho zitafungiwa nje, haziwezi zikapita toka katika chemichemi kuingia katika barabara kuu, kuingia katika malango ya mji, kwa sababu kuna utakaso, ulinzi umekwisha kuwekwa mahali pale. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Zaburi 24 mstari wa 7. Zaburi 24 mstari ni wa 7. Maandiko anasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Malango yanasikia, malango yana masikio, malango yako katika roho, yako na uwezo wa kuamrishwa jinsi ya kufanya. Maana yasipoamrishwa upande wa utakaso, upande wa Mungu, basi yataamrishwa upande wa kuzimu. Ndio hapa yanaambiwa, inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mapenzi ya Mungu yapate kuingia kupitia yale malango. Yanaambiwa, yanaamrishwa, yanatabiriwa, yananenewa katika roho malango, ili yapate kujua ni nani anayehitaji kupitia katika yale malango. Ndivyo ilivyo siku ya leo. Malango yako mpaka uyatabirie, malango yako mpaka uyanenee, malango yako mpaka yatabiriwe, malango yako mpaka yanenewe katika roho kwa nguvu za Mungu. Maana yasiponenewa katika roho na kwa nguvu ya Mungu, basi yatanenewa katika roho na nguvu ya kuzimu. Utaletewa ndoto za kukimbizwa na watu waliokufa, utaletewa mawazo ya kuhangaika, tamaa za kila aina zitakuwa commanded kupitia katika malango. Malango yataambiwa yainuke, maana ndoto za kuzimu zahitaji kuingia. Malango yataambiwa yainuke, maana utasa, ukiwa, umaskini, roho za kuzimu zahitaji kuingia katika maisha yako, mpendwa mpenzi wa Mungu. Mtu wa Mungu anaelewa hili jambo. Daudi ndiposa anaambia, ananena katika Zaburi, enyi malango inueni vichwa vyenu. Kwa sababu gani? Yameishi kuinama na kusujudu kwa sababu ya ufalme wa giza. Sasa ni wakati wa kuinama, maana mfalme wa milele ambaye ni Kristo anahitaji kuingia. Ukombozi wahitaji kuingia katika maisha yako. Wokovu wahitaji kuingia katika maisha yako. Utajiri wahitaji kuingia katika maisha yako. Kuinuliwa na Mungu kwahitaji kuingia katika maisha yako. Uponyaji kwa mapigo ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, uponyaji wahitaji kuingia katika maisha yako. Kuinuliwa kiwango cha juu cha utukufu wa Mungu, huko kuinuliwa kwahitaji kuingilia katika yale malango ili ufikiwe wewe mwenyewe. Kwa habari za biashara, kwa habari ya kazi uifanyayo, kwa habari ya huduma ministry, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mlima wowote ule uko ndani yake, iwe ni mlima wa religion, mlima wa dini, mlima wa biashara, mlima wa sports, mlima wa siasa, mlima wowote ule, mpendwa mpenzi wa Mungu, mlima wa masomo, kuna malango na yale malango mpaka yatabiriwe, mpaka yatabiriwe, uyacommand ama mtu wa Mungu anayenyenyekea kwa ajili ya maisha yako, huyu ambaye ataitika kuwa kuhani katika maisha yako, anafaa anene, anafaa atabiri, anafaa atamke jambo kwa ajili ya malango yako, maana malango yana masikio. Ndipo pale hapa malango yanaambiwa, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Yako na masikio malango, yanafaa yaambiwe. Malango yakawa yamesababisha pale Israeli, pale Samaria wasiwe na nguvu ya kutoka nje kuchukua chakula, kiwango cha kula kichwa cha punda na kula mavi ya njiwa. Niambie, ni chakula cha aina gani Samaria walikuwa wakikula? Shida ikawa iko pale. Lakini Samaria, maandiko yanasema kukapatikana nabii, mtu wa Mungu. Ukiendelea kusoma hiyo Wafalme wa Pili 6. Ukiendelea kusoma hiyo Wafalme wa Pili 6, maandiko yanasema, lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani, huo ni mstari wa 32, na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akaambia wazee, je, mwaona jinsi Turudi nyuma kidogo. Mambo yalikuwa mabaya kiwango cha kuwa 28. Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Sikia, kwa sababu malango mfalme wa Shamu Ben-Hadadi ameuhusuru mji, ameuhusuru malango, amezingira mji. Njaa imekuwa kuu kiwango cha watu wanakula watoto. Hali iliyopo katika maisha yako, hali iliyopo kwa ajili ya uchumi hata wa nchi, malango yanaweza yakazuiwa, yakazibwa, yakafungwa, yakawa yamehusuriwa katika roho na mtu akakosa kujua. Dhiki, shida, kutembea na matambara, kukula chakula ambacho kinahangaisha maisha yako, ukiwa umaskini, maroho ya kutaabisha watu, magonjwa, ni malango huwa yamekamatwa, ni malango huwa yamekamatwa. Ikawa mfalme aliposikia maneno hayo, maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwilini mwake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha anaumizwa kwa sababu gani? Si makosa yake. Mstari wa saba, fungu la 7, Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, sasa ni Elisha anamwambia yule akida, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mtu wa Mungu ametamkia malango ya ule mji katika roho, sasa sio mwilini, ameyatamkia katika roho. Na sasa kutakuwa na mabadiliko. Si habari ya kutokosa watoto tena, sio wakati wa kuwachemsha watoto waliwe, sio wakati wa kula kichwa cha punda, sio wakati wa kula mavi ya njiwa, lakini ni wakati wa Mungu mwenyewe kujitukuza. Na kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa. Unga mzuri, sio unga tu. Neno la mtu wa Mungu linasema unga mzuri. Malango yakatabiriwa katika roho. Ndivyo hivyo natabiria malango ya nchi ya Kenya katika habari za uchumi. Mungu mwenyewe asimame kwa jina la Yesu, na yale malango yapate kusikia na kuachilia uweza wa Mungu ufanye kazi kama ilivyokuwa Samaria. Mtu wa Mungu akasema kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli. Hata nchi yetu ya Kenya, chochote kile ambacho kimefanyika kwa habari ya kuingililia uchumi na mambo yakawa yamepanda juu, basi malango na yatabiria yapate kusikia, maana yako na masikio. Maisha yapewe mabadiliko.
Uchumi Mungu aingililie na kuwe na mabadiliko kwa jina la Yesu. Maana mtu wa Mungu aliyanenea malango katika roho, na hivyo kukawa na mabadiliko. Na aliyetaka kubishana pia palikuwa na neno juu yake, akaambiwa utaona lakini hautakula. Ukisoma hapo chini, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa yule akida. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, nahitaji kuchukua fursa hii kwa ajili ya maisha yako. Labda ndoa yako ilifungwa, malango yalizuiliwa, mumeo alijulikana katika malango na akazuiliwa, mkeo alijulikana katika malango na akazuiliwa. Baraka zako, kuinuliwa kwako, masomo yako, kazi yako, habari za kupokea huduma ndani yako, vipawa na karama, hatima yako, ndoto yako, chochote cha mpango na mapenzi ya Mungu kinachofaa katika maisha yako kilionekana katika malango na kikazuiliwa. Mfalme Ben-Hadadi wa Shamu katika roho amehusuru maisha yako, amehusuru destiny yako, amehusuru kibali chako kwa watu. Leo hii na kutamkia kwa jina la Yesu, kwa uwezo na kwa mamlaka ya Mungu, malango yako yawekwe wazi, cha mpango na mapenzi ya Mungu na kiruhusiwe kuingia. Malango na yainuke, malango na yainue vichwa, maana tangu sasa wokovu, ukombozi, shibe, utajiri, kuinuliwa, kupiganiwa, kutetewa, kushindaniwa, hicho ambacho kimeondolewa katika maisha yako, kimezuiliwa katika malango, sasa kinaingia katika maisha yako kwa nguvu na kwa uwezo wa Mungu mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi, mpendwa mpenzi wa Mungu. Malango yako yawe wazi daima tangu sasa kwa jina la Yesu, na kipate kupita. Tusome hayo maandiko katika Isaia 60. Isaia 60 mstari wa 11. Isaia 60 mstari wa 11. Tusome hayo maandiko, maana ndiyo neno la unabii katika maisha yako. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Malango yako na yawe wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Nguvu za kuzimu hazitakuwa na uwezo tena juu ya malango yako, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Unachokihitaji kiletwe kupitia hayo malango, kisizuiwe, malango yasifungwe. Mfalme Ben-Hadadi wa Shamu asiwe na nguvu tena juu ya malango yako, juu ya hatima yako. Majeshi yake yasihusuru tena maisha yako kwa jina la Yesu. Malango yako yabaki kuwa wazi, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Kwa hivyo wale ambao hawataki kuingia katika hatima yako, wale watazuia chochote cha mpango na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, waangamie kwa jina la Yesu. Hao wanaotaka kuzuia hatima yako, hao wanaotaka kufunga malango yako mchana ama usiku, basi na waangamie kwa jina la Yesu, maana ni neno la unabii siku ya leo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea chochote kile ambacho cha mpango na mapenzi ya Mungu unachokihitaji, iwe ni customer katika biashara, iwe ni uponyaji wa ugonjwa wako, iwe ni pesa kwa ajili ya masomo yako wewe mwenyewe ama masomo ya watoto, malango na yawe wazi daima tangu sasa. Unachokihitaji anza kupokea sasa, malango yaweke wazi. Mfalme Ben-Hadadi aondolewe katika malango yako kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Amini mpendwa, mpenzi wa Mungu, ya kuwa umekwisha kupokea habari za kufunguliwa kwa malango yako tangu sasa kwenda na mbele, kwa jina la Yesu Kristo. Hayatafungwa tena mchana, hayatafungwa tena usiku, yatakuwa wazi. Barabara kuu itokao katika chemichemi za Mungu mwenye enzi zitakuja sasa na kupata malango yako yako wazi, na chochote ambacho kimepita toka katika chemichemi ya uzima ambaye ni Kristo mwenyewe kupitia katika njia kuu hayatazuiwa tena, yatapata malango yameinuka, ili cha kusudi na mapenzi ya Mungu kipate kuingia tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ujumbe huu ni wako wewe ambao umeokoka lakini malango yako yamefungwa. Wewe ambao haujaokoka, sharti kwanza ujiunganishe na chemichemi, ujiunganishe na Kristo mwenyewe, upate habari za kuokoka, ili malango yako yafunguliwe, malango yako yasitumike na shetani tena. Hivyo mpendwa mpenzi wa Mungu, labda haujaokoka na umesikia huu ujumbe na unahitaji malango yako yawe na kufunguliwa, ni wakati wako wa kuokoka. Sema maneno haya nyuma yangu. Mimi, jitaje jina, mimi fulani, nimechoka na haya maisha ya kuishi katika dhambi, na leo hii nimejielewa na ninahitaji pia malango yangu yapate kufunguliwa katika mwili na katika roho. Kwa hivyo nahitaji kujiunganisha na chemichemi ambaye ni Kristo Yesu. Natubu dhambi zangu na ninaomba kuokoka kutoka leo. Napokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Bwana nisaidie kuishi katika maisha ya utukufu na utakatifu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Wewe uliookoka, Bwana akusaidie. Tafuta mahali palipo na kanisa ili Mungu akusaidie, maana huwezi ukadumu katika vikundi ulivyokuwa navyo, na ili wokovu upate kuwa na kuchochewa mpaka uingie mahali katika kanisa ufundishwe zaidi. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Amen, amen. Asante.